Ilikuwa ni wiki moja iliyoisha haraka sana. Bado tulikuwa na hamu ya kuendelea kukufurahia Kizimkazi. Kwa upande mwingine, imekuwa ni wiki moja tuliyoiona kama mwezi kwa sababu tu ya wingi wa matukio na namna tulivyoshazoea kuishi Kizimkazi, Paje na Unguja kwa ujumla wake. Lakini tamasha la Kizimkazi limekwisha sasa na kila mmoja anarudi alipotoka. Kwa heri Kizimkazi, tutaonana tena mwakani, Mungu akipenda. Umetuacha na kumbukumbu nyingi tutakazoishi nazo kwa kipindi chote cha mwaka mpaka utakaporudi tena kwetu mwakani. Umetuachia kumbukumbu za upendo kwa watu wako. Umetuachia kumbukumbu za dolphins wa eneo lako. Umetuachia kumbukumbu za mashindano ya ngalawa. Umetuachia kumbukumbu nyingi za utalii zitakazobaki kama uzoefu wa kiutalii kwetu. Kizimkazi umefanya kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mashindano ya kuogelea baharini. Tulishazoea tu kuona watu wakishindana kuogelea kwenye mabwawa. Umetufanya tupende vyakula vya Kizanzibari. Umetufanya tujifunze lahaja mpya za Kizanzibari kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa heri Kizimkazi, tukutane mwakani. Mwaka huu ulinipa burudani ya kila aina Kizimkazi, kuanzia kwenye ngoma na muziki wa asili, ukanipa burudani kwenye muziki wa mwambao, ukanipa burudani kwenye muziki wa Bongo Flava, na ukanikutanisha na wasanii wote wanaofanya sanaa mbalimbali kama wanamuziki na waigizaji. Watoto wa mama Kizimkazi tukafurahia maisha ya Unguja. Nitake nini tena? Kizimkazi umefanya vijana zaidi ya 600 kupata mafunzo ya ujasiriamali. Kizimkazi umefanya miradi mbalimbali ya maendeleo kuzinduliwa. Kizimkazi umefanya taasisi za kifedha kushuka chini kuwekeza kwa watu. Wana Kizimkazi wamefaidika na uwepo wako. Wafanyabiashara nao wamepata faida zaidi ya mara mbili ya wanavyopataga siku zote.
Kizimkazi ya mwaka huu kwa kweli imewanufaisha wafanyabiashara wengi, hasa hasa wa hapa ambao wengine wanatokea mjini, tunakesha nao wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa.
Kwa kweli nimevutiwa na kazi iliyopo au biashara tulionayo. Mimi kama mwenye biashara mdogo, mjasiriamali, imenivutia, nimepata wateja wapya, nimewaona na wanakuja kutoka mbali mbali.
Wafanyabiashara wameitikia wote hapa, walio ni wengi safari hii kuliko miaka yote. Tumeitikia kwamba kwa maendeleo ya Zanzibar na taifa Tanzania ni utalii utazidi, biashara yetu itazidi, wawekezaji wataingia kwa kasi zaidi.
Kizimkazi sikudai, nenda, tutakutana mwakani. Kizimkazi Festival. Leo nilitaka kukuaga na kukushukuru kwa uwepo wako kwetu mwaka huu. Umemaliza jukumu lako na unaondoka ukituachia tabasamu lisiloweza kuisha kwa mwaka mzima. Nikutakie safari njema, ukapumzike salama. Mimi umenisaidia kutengeneza mahusiano mapya na watu, na sasa umenipa hamu ya kukusubiri mwakani. Tunakupenda na kwaheri. Ukapumzike, tutakutana kipindi kama hiki mwaka 2025, Mungu akipenda, inshallah.